Kelele, mbona hatujakuona kazi ikifanyika? DJ jimbo limeshajaa hili.
Kaishiwa mpeni taarifa za beki mkwasa nisimkumbuke. Mwambieni, mwambieni aha, apunguze kampeni. Mwambieni.
Tuliwasukuma nje na huko nje ndani hawarudi, humu tushajaa. Ndani hawarudi, tushajaa.
Tunakusubiri Tulia, 2025 Magufuli hayupo. Tunakusubiri. Magufuli hayupo. Tunakusubiri. Tunakusubiri. Anahangaika kwa sababu hajafanya kitu. Wewe unasema umemshinda Sugu, umemshinda Jongwe Mbeya. Naomba mnisaidie. Wangapi mlinipa kula hapa? Naomba mikono juu. Wangapi mlinipa kula hapa? Naomba mikono juu. Alafu wewe unasema umemshinda Sugu. Na Mbeya jiji anashindwa, anaweseka kwa sababu wanashindwa kufanya majukumu ya wananchi.
Day 2 News.
We enlighten the dark side.
Kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2025, leo kupitia Day 2 News, kalamu ya shahidi wa Jamhuri Charles William inakuletea uchambuzi kuhusu vuta nikuvute ya nafasi ya ubunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika jimbo la Mbeya mjini lililopo mkoa wa Mbeya. Jimbo hili kwa sasa linaongozwa na mbunge Tulia Ackson Mwansasu ambaye pia ni spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wa Umoja wa Mabunge Duniani IPU. Vita kubwa ya ubunge katika jimbo hili ni baina ya vyama viwili vikubwa vya siasa hapa nchini. Chama cha Mapinduzi CCM ambacho ni chama tawala dhidi ya chama kikuu cha upinzani hapa nchini, Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Ingawa mchakato wa kura za maoni ndani ya CCM na Chadema bado haujafanyika wala vikao vya kupitisha wagombea ubunge bado havijaanza, lakini wagombea wenye nguvu zaidi katika vyama vyote hivi wanajulikana. Daktari Tulia Ackson Mwansasu, mbunge wa sasa wa Mbeya mjini, ameshaweka wazi nia yake ya kuendelea kuliongoza tena jimbo hilo kwa muhula wa pili baada ya kushinda ubunge kwa mara ya kwanza katika uchaguzi mkuu wa Oktoba mwaka 2020. Dr. Tulia ambaye pia ni mjumbe wa kamati kuu ya CCM, iwapo atajitosa kuwania nafasi hiyo, ni wazi kuwa hatakuwa na kikwazo chochote kikubwa cha kumzuia kupitishwa kuanzia kwenye kura za maoni mpaka kwenye vikao vya juu vya maamuzi ya chama chake. Joseph Osmund Mbilinyi almaarufu kama Sugu au Jongwe, ambaye ni mwenyekiti wa Chadema kanda ya Nyanda za Juu Kusini na mjumbe wa kamati kuu ya chama hicho, naye tayari ameweka wazi nia ya kugombea ubunge wa jimbo la Mbeya mjini katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Ni wazi kwamba Sugu naye hatakuwa na upinzani mkubwa sana wa kupitishwa ndani ya chama chake, hivyo uwezekano wa kupitishwa ni mkubwa. Katika mazingira haya ya kisiasa ndani ya CCM na Chadema, wadadisi, wachambuzi wengi wa masuala ya kisiasa akiwemo mchambuzi wa masuala ya kisiasa hapa nchini Charles William, wanatazamia kwamba mwaka 2025 jimbo la Mbeya mjini litakuwa na kipute cha kukata na shoka baina ya Daktari Tulia Ackson Mwansasu dhidi ya Joseph Osmund Mbilinyi maarufu kama Sugu. Sugu amewahi kuliongoza jimbo la Mbeya mjini kama mbunge kwa kipindi cha miaka 10 kuanzia mwaka 2010 aliposhinda ubunge kwa mara ya kwanza baada ya kumwangusha Benson Mpesia wa CCM kwa kura 46,411 dhidi ya kura 24,327 na kuingia bungeni kwa mara ya kwanza na kuweka rekodi ya kuwa msanii wa kwanza wa hip hop Tanzania kushinda nafasi ya ubunge nchini Tanzania. Maelfu ya vijana wa jiji la Mbeya walijitokeza kumuunga mkono Sugu alipogombea mwaka 2010, huku mikutano yake ikivuta umati mkubwa na kulitikisa jiji hilo. Baada ya kuongoza kwa miaka 5, Sugu alirudi tena mwaka 2015 na kutupa karata zake akiomba ubunge kwa mara nyingine tena, ambapo alifanikiwa kuibuka na ushindi wa kishindo kikubwa zaidi baada ya kupata ushindi wa takriban kura 108,000, huku wagombea wenzake wote wakiambulia kura 57,000.
Chafu huko leo, mpaka leo gari halijapita na fedha tunatoa kwa ajili ya kuzoa takataka. Alafu wewe unataka kuleta story hapa. Mimi enzi zangu ilikuwa nikipita sehemu nikikuta lile dampo limejaa, hapo hapo nanyanyua simu kwa mkurugenzi. Mama yangu alikuwa apiti masaa mawili linakuja kutolewa. Ndivyo nilivyokuwa naiendesha Mbeya, na ndio maana wakati ule Mbeya ilikuwa angalau ni safi mara 100 kuliko saizi, na mpaka kuna wakati Mbeya tulipata zawadi ya majiji masafi tukiongoza katika jiji la Mbeya mwaka ule, wakati Chadema tukiwa madarakani. Sasa leo jiji limejaa mainzi kila kona.
Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson, yeye kwa kazi kubwa nzuri anazozifanya, yeye ndo mbunge wa Mbeya Jiji milele, atakuwa ndiye mbunge wa Mbeya Jiji kwa sababu anafanya mambo mazuri na yanaonekana. Hawasijifanye kwamba ni viziwi, kwamba hawasikii, kwamba hawaelewi, wanaona.
Matokeo hayo ya uchaguzi mkuu mwaka 2015, Sugu aliweka rekodi ya kuwa mbunge aliyechaguliwa kwa idadi kubwa zaidi ya kura kuliko wabunge wote hapa nchini. Sio Sugu peke yake aliyepata ushindi mkubwa Mbeya mjini mwaka 2015, bali hata madiwani wa Chadema nao walipata ushindi wa kishindo. Chadema ilifanikiwa kushinda udiwani katika kata 26 na CCM ikaambulia kata 10 pekee. Na kwa mara ya kwanza halmashauri ya jiji la Mbeya ikawa chini ya Chadema, huku mchungaji David Mwashilindi akichaguliwa kuwa meya wa jiji hilo kupitia Chadema baada ya kupata kura 34, huku Kefasi Mwasote aliyekuwa mgombea umea wa CCM akiambulia kura 14 tu. Chadema waliibuka na ushindi pia katika nafasi ya unaibu meya baada ya diwani wa kata ya Nsalanga David Ngogo kuibuka na ushindi wa kura 34 dhidi ya Modesti Pantaleo Shio aliyekuwa mgombea wa CCM aliyeambulia kura 14 pekee. Ubunge wa Joseph Mbilinyi kupitia Chadema ulikoma mnamo mwaka 2020 baada ya jaribio lake la kugombea na kushinda kwa mara ya tatu kugonga mwamba. Safari hii Sugu alikabiliana na Dr. Tulia Ackson aliyekuwa naibu spika wa bunge la Tanzania kwa wakati huo katika vuta ni kuvute uchaguzi huo iliyoshuhudiwa kwa takriban siku 60 ilimalizika kwa msimamizi wa uchaguzi huo kumtangaza Dr. Tulia Ackson kuwa mshindi kwa kupata kura 75,225 dhidi ya kura 37,591 alizotangazwa kupata Joseph Mbilinyi almaarufu kama Sugu. Matokeo haya yalikuwa na maana kwamba utawala wa Chadema katika jimbo la Mbeya mjini umeangushwa rasmi. Kwani sio Sugu pekee aliyebwagwa, bali hata madiwani wa Chadema pia hawakufua dafu katika uchaguzi huo, kwani CCM ilishinda madiwani katika kata zote, na hivyo hata kiti cha umea wa jiji la Mbeya kurejeshwa mikononi mwa CCM, ambapo Do Mohamed Isa Rahmat alichaguliwa kuwa meya wa jiji hilo 2020 mpaka 2025 kupitia Chama cha Mapinduzi. Chadema hawajawahi kukubaliana na matokeo haya ya ushindi wa Dr. Tulia, ambapo Sugu aliyekuwa mgombea wa chama hicho amekuwa akieleza mara kadhaa kwamba anaamini alipora ushindi wake na vyombo vya dola, huku akidai kwamba pakiwa na uchaguzi huru na wa haki, Dr. Tulia hana uwezo wa kumwangusha yeye kwa kura. Katika kuishi falsafa hiyo, Sugu amekuwa akitumia hashtag inayosema wamepora title tumebaki na heshima, akimaanisha kwamba licha ya kutangazwa kushindwa uchaguzi, lakini yeye bado anakubalika sana Mbeya mjini.
Ukija hapa ni mtiti tu, na sisi hatuhitaji kuja na Wasafi, wasanii wa Wasafi hatuhitaji kuja nao ili kuvuta watu. Sisi tunakuja na sera za chama na mipango yetu tunaoenda kuongea na wananchi. Hatuhitaji sisi kuja sijui na star gani star gani. Kwanza wanajisumbua tu. Unapozungumzia Bongo Flava, Bongo Flava ni Mbeya, kwa sababu Bongo Flava ni Sugu. Huo ndio ukweli. Kwa hiyo hapa hata umlete nani,
Kwa upande wake, Tulia Ackson mara kadhaa amesema ushindi alioupata dhidi ya Sugu haukuwa na makandokando yoyote na kwamba kwa kazi kubwa anayofanya katika jimbo hilo hana mashaka ya kushinda tena kwa kishindo nafasi ya ubunge. Dr. Tulia amekuwa akisisitiza kwamba anaweza kukabiliana na mgombea yeyote kutoka chama chochote cha upinzani hapa nchini katika vita ya ubunge na kuchangiza kwamba Mbeya ni njema atakaye na aje.
Oh, Mimi ndio niliyepiga kelele ya barabara njia nne. Nikasema kumbe ulipiga kelele, wacha tukuonyeshe kazi. Mimi nilipiga kelele, oh maji mto Kiwira, mbona ukuleta? Wacha tukuonyeshe kazi. Mkataba wa Kiwira bilioni 117 zimekuja hapa na mradi unaendelea. CCM oye! Barabara njia nne kuanzia Igawa mpaka Tunduma tulizungumza, iko kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi ukurasa wa 66. Wewe una ilani gani inayotekelezwa ndani ya nchi hii?
Mchambuzi wa masuala ya kisiasa Charles William anasema haichukui nafasi ya daktari kubaini mwaka 2025 Mbeya mjini kutakuwa na fukuto kubwa la kisiasa kuliko wakati mwingine wowote, kwani miamba itakayokuwa ikipambana inafahamika sana na wananchi, kwa sababu kwa mara ya kwanza mgombea wa CCM na mgombea wa Chadema wote watakuwa wanaomba nafasi ya ubunge ambayo wamewahi kupewa, hivyo hawatakuwa na lolote la kuwadanganya wapiga kura. Sugu anaamini Mbeya mjini ilikuwa katika hali mbaya sana kimaendeleo wakati jimbo hilo likiwa chini ya utawala wa CCM kwa miaka mingi, na mabadiliko makubwa ya kimaendeleo yalitokea katika jiji hilo baada ya wananchi kukipiga chini chama tawala na kuchagua mbunge wa Chadema mwaka 2010. Anasema mengi makubwa ya kimaendeleo yanayoonekana ndani ya jimbo hilo ni yale yaliyofanyika wakati yeye akiwa mbunge au yaliyapigania na yakaa kwenye mchakato wa utekelezaji. Nguvu ya Sugu ndani ya jiji la Mbeya inatokana na kukubalika na vijana pamoja na wafanyabiashara ndogo ndogo ambao ni sehemu kubwa na muhimu ya jimbo hilo. Hata hivyo, kundi hilo linaloaminika kuwa ni mtaji mkubwa wa kisiasa kwa Sugu ni kundi ambalo mbunge wa sasa wa Mbeya mjini Dr. Tulia Ackson anatajwa kulishikilia kwa nguvu zote pia. Kupitia taasisi ya Tulia Trust ambayo Dr. Tulia ni mkurugenzi na mwanzilishi wake, amekuwa akitoa mikopo ya pikipiki zaidi ya 400 kwa vijana wa Mbeya mjini mpaka sasa, kwa lengo la kuunga mkono jitihada zao za kujikwamua kiuchumi. Dr. Tulia pia ametoa mikopo ya pikipiki za magurudumu matatu maarufu kama bajaji zaidi ya 100 kwa vijana wa jiji la Mbeya. Mikopo hii imekuwa ikitolewa kwa masharti nafuu kulinganishwa na mikopo ya kawaida, hali ambayo inawafanya vijana wanaokopeshwa kunufaika. Mkakati huo Dr. Tulia unawafanya vijana wa bodaboda na bajaji, ambalo ni kundi kubwa sana katika jiji hilo, wabaki katika mtanziko mkubwa wa kisiasa juu ya nani hasa wa kumuunga mkono. Hivyo iwapo utaenda katika vijiwe mbalimbali vya vijana na kuwauliza mwaka 2025 wanaenda na Dr. Tulia au Sugu, ni ngumu kupata jibu mmoja au kujua ni wapi zaidi mzani utalalia. Kwani kijiwe kimoja unaweza kukuta vijana 6 kati ya 10 wanamuunga mkono Tulia, lakini kijiwe kingine ukakuta vijana 6 kati ya 10 wanamuunga mkono Sugu. Ngoma hii ni nzito ndani ya jiji la Mbeya. Wapigaji wake ni Daktari Tulia Ackson Mwansasu na Joseph Osmund Mbilinyi Sugu, na wanenguaji wake ni wananchi wa Mbeya mjini wenye umri wa miaka 18 na kuendelea kutoka katika kata zote 36 na mitaa 181.
Wetu sisi Chadema, madawati, swala la madawati tulifuta. Hakukuwa na shida ya madawati. Leo hii jiji la Mbeya lina mbunge ambaye ni spika, bado kuna shule za msingi watoto wanakaa chini. Enzi zangu mimi hakuna shule ambayo kulikuwa na watoto wanakaa chini. Nilifuata madawati ya NMB, niliwachangisha wananchi. Sisi tulifanya simple. Tulivyoingia tukakuta wananchi wanachangishwa hela nyingi sana dawati, 30,000 sijui ilikuwa wakati ule. Sisi tukasema kwani dawati moja wanakaa watoto wangapi? Watatu. Kwa nini dawati moja liwe 30,000? Tukaleta mwongozo, Dawati moja likawa linachangiwa na watoto watatu, badala ya wazazi na familia kuchangia 30,000 mkaanza kuchangia 10,000. Maisha yakawa rahisi kidogo na madawati yakazalishwa mengi zaidi, watoto wetu hawakukaa chini. Huo ndio uongozi, Madam Speaker.
Mheshimiwa Rais amewaelewa ninyi na mbunge wenu, barabara njia nne inakuja. Mheshimiwa RaisSamia amewaelewa ninyi na mbunge wenu, maji kutoka mto Kiwira yanakuja. Mheshimiwa Rais amewaelewa ninyi na mbunge wenu Tulia, barabara ya Mapelele itajengwa. Mheshimiwa Rais amewaelewa ninyi na mbunge wenu, barabara ya Juhudi itajengwa. Mheshimiwa Rais amemwelewa mbunge wenu, barabara kama ilivyoombwa na bajaji kutoka Ghana mpaka Iziwa itajengwa.
Ni pambano ambalo halitarajiwi kuwa na sare. Ni pambano ambalo lazima mmoja ashinde na mwingine ashindwe ili jimbo la Mbeya mjini liwe na mbunge mmoja tu. Ukiuliza wanachadema wa Mbeya mjini watakuambia Dr. Tulia ataangushwa kama uchaguzi wa 2025 utakuwa huru na wa haki, na ukiwauliza wana CCM watakuambia Dr. Tulia ametulia bila wasiwasi na bado yupo yupo sana Mbeya mjini mpaka mwaka 2030. Ni ukweli usiopingika kwamba jiji la Mbeya ndilo lilikuwa ngome kuu ya Chadema katika mkoa wa Mbeya tangu mwaka 2010 mpaka mwaka 2020 kabla ya mazingira na upepo wa kisiasa kuanza kuwaendea kombo Chadema baada ya madiwani wake wa kata 15 kujiuzulu na kutimkia CCM kwa kile kilichoitwa ni kuunga mkono juhudi za maendeleo. Hakuna mwenye uhakika kama ari na hamasa ile ya zamani ya Chadema katika jimbo hilo imerejea au bado, baada ya shughuli za kisiasa hapa nchini kufunguka upya tofauti na nyakati za nyuma. Chadema imerejesha ufalme wake Mbeya mjini au zama zimepita na mambo yamebadilika kabisa, hivyo Mbeya inasalia kuwa ya kijani kibichi? Wananchi wa Mbeya mmoja mmoja wanayo majibu, na watakapoyaunganisha majibu yao katika sanduku la kura, basi umma utajuzwa msimamo wao mwaka 2025 ni upi. Wakununa watanuna, wakushangilia watashangilia. Itajulikana kama wimbo utakaotawala utakuwa wa makada wakiimba yena yena au ni makamanda watakaoserebuka na kuimba People's Power. Yapo matumaini na hisia kwa baadhi ya watu kwamba huenda jimbo la Mbeya mjini litagawanywa na kuwa majimbo mawili, yaani pawe na jimbo la Mbeya mjini na jimbo la Uyole. Matumaini na hisia hizi zinatokana na ukweli kwamba maombi ya kuligawa jimbo hilo yameshatolewa miaka kadhaa nyuma. Hoja za kuomba jimbo hilo ligawanye zinatokana na ukweli kwamba jimbo la Mbeya mjini ni miongoni mwa majimbo makubwa sana kijiografia. Jimbo hili lina jumla ya kata 36 na jumla ya mitaa 181, hali inayofanya lionekana ni miongoni mwa majimbo yanayohitaji kugawanywa, kwani wakati Mbeya mjini ikiwa na jumla ya kata 36, yapo majimbo mengine hapa nchini yenye jumla ya kata 6 tu, mengine kata 8 na mengine kata 10. Mpaka sasa serikali haijatoa taarifa rasmi kuthibitisha iwapo italigawa jimbo la Mbeya mjini au la, zaidi ya kusema jambo hilo lipo kwenye mchakato na kama ikionekana litagawanywa basi taarifa rasmi itatolewa. RaisSamia mara kadhaa ameonyesha kusita kuongeza maeneo ya kiutawala ili kukwepa kuongeza gharama za uendeshaji wa serikali. Hivyo haijulikani mpaka kufikia Agosti mwaka 2025, wakati kivumbi cha uchaguzi mkuu kitakapoanza, hali ya mambo itakuwaje. Mchambuzi wa masuala ya kisiasa Charles William anasema utafiti usio rasmi aliofanya unaonyesha kwamba iwapo itatokea jimbo la Mbeya mjini likagawanywa kuwepo majimbo mawili kwa maana ya jimbo la Uyole, si Dr. Tulia wala Sugu atakayetaka kupambana na mwenzake, bali kila mmoja atatimkia katika jimbo tofauti. Charles anazungumza na baadhi ya watu wa karibu wa wanasiasa hao na wote wanaonyesha hisia kwamba jimbo likigawanya hakutokuwa na sababu za Dr. Tulia na Sugu kukabiliana. Sugu anafahamu vyema kwamba ushindi wake unaweza kuwa mwepesi zaidi Mbeya mjini kama hatakabiliana na Tulia. Na Dr. Tulia anafahamu kuwa mapambano ya kampeni na kupata ushindi yanaweza kuwa rahisi zaidi kama atakabiliana na mgombea tofauti na Sugu Mbeya mjini. Hivyo kama jimbo litagawanywa, sio rahisi wanasiasa hao wakakabiliana, badala yake watapishana upande wa jimbo. Dr. Tulia amewahi kunukuliwa akisema yeye hana shida jimbo hilo likigawanywa au lisipogawanywa, kwani kwa kazi alizofanya kwenye maeneo yote ya jimbo hilo ana uhakika wa kupata ushindi tena mwaka 2025, na kwamba Mpaka sasa bado hajaamua atahamia upande upi wa jimbo hilo iwapo litagawanywa. Ingawa kuna wakati zilikuwa zikienezwa tetesi kuwa Joseph Mbilinyi maarufu kama Sugu ametangaza kuwa hata kama jimbo la Mbeya mjini litagawanywa, yeye ataenda kugombea katika jimbo lolote atakaloenda Dr. Tulia. Lakini Day 2 News inafahamu kwamba Sugu mwenyewe hajawahi kutamka wala kuandika swala hilo popote, bali ni maneno tu yaliyotungwa na kusambazwa mitandaoni. Hivyo huo sio msimamo rasmi wa mwanasiasa huyo mwenye makeke na mikogo ya aina yake. Mkoa wa Mbeya una majimbo 7 ya uchaguzi ambayo ni Mbeya mjini, Mbeya vijijini, Busokelo, Mbarali, Chunya, Kyela na Rungwe. Majimbo 6 ya mkoa huo yamekuwa na historia ya kuchagua zaidi wabunge wa chama tawala CCM kwa miaka 15 iliyopita, huku Mbeya mjini ndiyo ikionekana kuwa ngome zaidi ya Chadema kwa miaka 10 kuanzia mwaka 2010 kabla ya CCM kuirejesha mikononi ngome hiyo mwaka 2020.
Piga kelele, mbona hatujakuona kazi ikifanyika? DJ jimbo limeshajaa hili.
Kaja kwangu madarasa kaishiwa misamiati. Mpeni taarifa za Beki Mkwasa nisimkumbuke. Mwambieni, mwambieni aha, apunguze kampeni. Mwambieni.
Tuliwasukuma nje na huko nje ndani hawarudi, humu tushajaa. Ndani hawarudi, tushajaa.
Tunakusubiri Tulia. 2025 Magufuli hayupo. Tunakusubiri. Magufuli hayupo. Tunakusubiri. Tunakusubiri. Anahangaika kwa sababu hajafanya kitu. Wewe unasema umemshinda Sugu, umemshinda Jongwe Mbeya. Naomba mnisaidie. Wangapi mlinipa kula hapa? Naomba mikono juu. Wangapi mlinipa kula hapa? Naomba mikono juu. Alafu wewe unasema umemshinda Sugu. Na Mbeya jiji anashindwa, anaweseka kwa sababu wanashindwa kufanya majukumu ya wananchi.
Naam, huo ndio uchambuzi na maoni binafsi ya mchambuzi wa masuala ya siasa Charles William kuhusu kinyang'anyiro cha ubunge katika jimbo la Mbeya mjini. Kama wewe ni mwananchi wa jimbo la Mbeya, hebu tuandikie maoni yako. Unadhani nani ataibuka mshindi wa kiti cha ubunge na sababu zipi zinakufanya uamini kuwa mgombea huyo ndiye ataibuka kidedea? Unaridhishwa zaidi na kasi ya maendeleo ya jiji la Mbeya enzi za ubunge wa Sugu au zama hizi za Dr. Tulia? Mimi ni Kelvin Raphael maarufu kama Zungu. Hii ni Day 2 News. Kama bado huja subscribe YouTube channel yetu, basi unapitwa na mengi sana, kwani hapa ndipo kitovu cha habari zilizofanyiwa uchunguzi, utafiti na uchambuzi wa kina. Unaweza kutufollow kupitia Instagram yetu @Day2News, @Charles_William2, @officialzungu_. Unaweza pia kutupigia simu kupitia nambari yetu ya mkononi 0699491697 na ukatupa dili la kutangaza matangazo mbalimbali ya kibiashara ili kuwafikia mamilioni ya watazamaji wetu. Hii ni Day 2 News.
We enlighten the dark side. The dark side.